Naitwa Zuberi, watu huniita Zube. Mimi ni mtoto wa mwisho kwetu. Naishi nyumbani kwenye nyumba yetu ya urithi. Naishi mimi na dada zangu watatu. Naishi mimi, dada zangu watatu pamoja na shangazi yetu, dada wa baba yetu. Siku moja usiku nikiwa nimelala, ghafla nikashtuka, nikajiona nipo kwenye sehemu ambayo mazingira yake sikuyaelewa. Ilikuwa ni kama porini. Kulikuwa na watu kama 12 hivi. Wamewasha moto, wamevaa mavazi ya kichawi, wameuzunguka mwili wangu ambao walikuwa wameulaza chini. Wale watu walikuwa wanaimba. Kukaza macho, nikashtuka zaidi kuona dada zangu wote watatu na shangazi yangu wakiwa kwenye lile kundi la wale watu 12. Nikajiuliza, ina maana nimekufa na kwa nini najiona ule mwili ni wa nani wakati mimi mwenyewe nipo hapa? Nikataka kuongea, nikashangaa nimezibwa mdomo kwa kiganja cha mkono, huku sauti ya chini ya kike ikiniambia, usiongee chochote, wakikusikia sauti yako watakuwa wamefanikiwa kukuua. Kwa mshtuko nikageuza macho yangu kumwangalia yule aliyeniziba mdomo kwa kiganja chake. Kugeuka nikamwona mwanamke mmoja ambaye sura yake sio ngeni, lakini naye alikuwa amevalia nguo kama walizovaa ndugu zangu, nguo za kichawi, huku akiwa amejifunga usongo mwekundu kichwani. Nikajiuliza, huyu dada nimemuona wapi? Sura yake mbona sio ngeni? Nikawa najitahidi sana kumkumbuka, lakini kumbukumbu haiji. Yule dada akaniambia, ukiongea neno lolote umekufa. Kinachofanyika pale ni uchawi wa kukuua. Kwa hiyo kaa kimya, usizungumze chochote. Angalia, sikiliza, lakini usiinue mdomo wako. Nikajiuliza, huyu dada ni nani? Na kwa nini mimi na yeye tupo hapa tulipo? Nikajiuliza, ndugu zangu wanataka kuniua? Kwa nini watake kuniua? Ina maana dada zangu ni wachawi na shangazi naye ni mchawi. Nikajiuliza, au naota? Lakini nikawa kila nikijiangalia na nikiangalia mazingira yalivyo, nilikuwa najihisi kabisa nipo kwenye mazingira halisi na sio ndoto. Nikajiuliza, sasa hiki ni nini hiki? Yule dada akaniambia, uchawi ni kitu kibaya sana, lakini ndiyo hivyo, kibaya hakiwi kibaya kwa kila mtu, na hata kizuri hakiwi kizuri kwa kila mtu. Nikataka kumuuliza, wewe ni nani na kwa nini mimi na wewe tupo hapa? Nikakumbuka kuwa yule dada aliniambia nisizungumze chochote. Nikajiambia, sasa nitaweza kweli kukaa kimya bila kuzungumza chochote katika mazingira ambayo sijui chochote kinachoendelea? Yule dada akaniambia, najua una maswali mengi sana ya kuniuliza, lakini kaa kimya, hutakiwi kuongea hapa. Yule dada akawa ananiambia vile huku anashusha kiganja chake cha mkono alichokuwa amenifumbia mdomo. Mimi nikainua mkono wangu nikachukua kile kiganja chake cha mkono nikakirudisha mdomoni mwangu kujifumba mdomo, kwa sababu nilikuwa najihisi kabisa bila kufumbwa mdomo ningejikuta naongea. Basi ndugu zangu pamoja na wale wenzao wakaimba wee, kisha wakanyamaza. Shangazi yangu akapiga hatua akaingia katikati ya lile duara pale mwili wangu ulipolazwa, akasimama upande wa kichwa changu.
Kaanza kufungua vipande vya kaniki alivyokuwa amejifunga. Akafungua cha juu, akabaki kifua wazi. Akashusha mkono kufungua cha chini. Mimi haraka nikafumba macho. Yule dada aliyenifumba mdomo akaniambia, usifumbe macho, fumbua, angalia, usijali. Najua una hofu kumuona dada wa baba yako akiwa uchi, lakini kile anachokifanya ni kichafu na kibaya mara 100 zaidi ya wewe kumuona akiwa utupu. Angalia, kwa sababu ukifumba macho hutoona, na usipoona wanachofanya kinaweza kufanikiwa. Basi nikafumbua macho kama jinsi ambavyo yule dada amenieleza. Kufumbua, nikamwona shangazi akiwa amesimama mbele ya kichwa changu, akiwa uchi wa mnyama, hana nguo yoyote. Akachukua chupa yenye kitu cheusi ndani, kitu ambacho kipo katika hali ya kimiminika, akawa anaumwagia mwili wangu uliolazwa pale chini, huku anauzunguka. Akafanya vile mara mbili, kisha akarudi na kusimama pale pale alipokuwa amesimama. Dada yangu mkubwa akamsogelea shangazi, akampa kitu kama pembe iliyokuwa imefungwa fungwa matambara meusi na mekundu. Shangazi akapokea ile pembe, akainama nayo kuniinamia. Yule dada akasema, pale sasa ndio linafanywa zoezi la kukuua, lakini halitofanikiwa. Shangazi huku akiwa ameshika ile pembe kwa mikono yake yote miwili, akaishusha taratibu mpaka kwenye kifua changu upande wa kushoto, upande wa moyo, akaigusisha, kisha akaiinua juu, akawa anataka kuishusha ile pembe kwa nguvu kwenye moyo wangu, lakini kabla haijafika chini, shangazi akaanguka chini. Watu wote wakamkimbilia shangazi pale chini alipokuwa ameanguka. Yule dada aliyeniziba mdomo akaniambia, basi wameshashindwa. Akaniambia, sasa wewe fumba macho, kinachoendelea hapa hutakiwi kukiona. Ukikiona watajua kama ulikiona, ndio maana hawakufanikiwa. Nikafumba macho kama nilivyoelekezwa, lakini moyoni nilikuwa najiuliza sana, huyu dada ni nani na anataka nini huyu mpaka anajifanya ananisaidia hivi? Wakati nimefumba macho najiuliza yale maswali, ghafla nikawa nashangaa kiza kinazidi kuwa kikubwa machoni mwangu. Nikahisi ukimya mkubwa, kisha ghafla nikashtuka na kujikuta kitandani kwangu, chumbani kwangu. Nikawa na hema juu juu, nimejaa jasho mwili mzima. Nikavua shati langu, nikawa najipepea huku najiuliza, ile ni ndoto au ni kweli? Mbona sielewi? Kuangalia saa ilikuwa ni saa 9 na dakika 5 usiku. Nikakaa kitandani nikajiambia, ina maana ile ilikuwa ni ndoto tu au ni nini? Nikajiambia bora imekuwa ni ndoto maana. Basi nikawa na hema juu juu mpaka nikarudi sawa, jasho likawa limekauka. Nikatoka nikaenda chooni kujisaidia. Nilipotoka kulikuwa kimya, uani na koridoni hakukuwa na mtu hata mmoja. Basi nikaenda chooni nikajisaidia, kisha nikarudi chumbani kwangu. Nikapanda kitandani nikajilaza, lakini kichwani nikawa najiuliza, ni ndoto kweli au ni uhalisia? Nikajiuliza na kutafakari mpaka usingizi ukanichukua.
Nililala usingizi mzito sana. Kuja kushtuka, nilishtushwa na sauti za vilio. Nikashtuka sana. Kukaza sikio, nikasikia sauti ya dada yangu mkubwa akilia kwa nguvu, huku akisema, "Shangazi, shangazi." Haraka nikatoka chumbani mbio. Kutoka nikasikia sauti ile ya kilio ya dada ikitokea chumbani kwa shangazi, huku mlango wa chumba chake ukiwa wazi. Nikapiga hatua, nikasogelea mlango wa chumba cha shangazi. Kusogea nikamkuta dada yangu amepiga magoti pembeni ya kitanda cha shangazi analia, huku shangazi akiwa amelala kitandani. Kwa jinsi uso wake ulivyokuwa, ilikuwa inaonyesha wazi kuwa shangazi amefariki. Mimi nikawa nimeduaa, nikajiambia, ina maana nilichoota kina uhusiano gani na hiki kilichotokea? Nikajiambia ina maana shangazi alipoanguka kule ndotoni ndio amekufa. Dada zangu wengine nao wakaja mule ndani kwa shangazi, nao wakawa wanalia. Nikamuuliza dada yangu mkubwa, shida nini? Dada akaniambia, nimekuja kumwamsha shangazi, kumuuliza kuhusu dawa zangu. Nikawa naona kila nikimuamsha haamki. Nimemtikisa naona anaenda tu. Jamani, shangazi amekufa. Dada zangu wote wakawa wanalia kwa uchungu. Majirani wakaanza kusogea pale nyumbani baada ya kusikia sauti za vilio vya dada zangu. Mimi nikatoka nje ili niweke mazingira sawa, kwa sababu tayari pale nyumbani pamesha kuwa nyumba ya msiba. Kutoka nikashtuka kumuona yule dada niliyemuona ndotoni akiwa amebeba madumu ya maziwa. Nikajiambia, kumbe yule dada niliyemuota ni dada muuza maziwa. Yule dada akawa ananiangalia na mimi namuangalia. Yule dada akaniambia, umeona eh? Hiyo ndiyo dunia. Kisha akageuka akapiga hatua kuondoka. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.